Tunamshukuru Mungu sana kwa kazi ambayo imefanyika. Kazi hii imefikia mahali pazuri. Sasa tunaona chuma zimefungwa vizuri, na kwa hiyo tumekuja kukagua, lakini kuona kwamba kazi hii inafaa kupokelewa. Kwa kweli mafundi wamefanya kazi yao vizuri na wamejitahidi sana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mmefanya kazi, mmepata faida, lakini pia mmemfanyia Mungu kazi. Maana hii ni ofisi ya conference. Mahali pengine mafundi wameleta shida sana. Nakuta fundi anakosa uaminifu. Hata nondo nzima nzima anashangaa imechukuliwa imefichwa kwenye kichaka, alafu baadaye inatolewa nje ya ukuta. Unashangaa fundi anavaa kofia likubwa, ana nywele ndefu, anaweka misumari mmoja mmoja hapo, anatoka na robo kilo kila siku. Alafu mwisho wa mradi anakutwa tayari ana misumari ya kutosha kuuza. Vitu kama hivyo. Sementi unashangaa imeburuzwa imefichwa hapo. Alafu bahati mbaya kuna mahali ilitokea sementi imefichwa, alafu baada ya sementi kufichwa mvua na yenyewe ikanyesha. Kilichoambuliwa hapo ni mawe. Lakini hapa hao mafundi wamejitahidi, kazi yao ni nzuri, workmanship nzuri, tumeikagua kwa kweli inaridhisha. Na kamati, kila mwanakamati hapa ameruhusiwa kusema jambo. Nimeona ajabu kwamba kila mmoja ametoa tu shukrani na kufurahi kwamba kazi imekuwa nzuri. Nimemsikia katibu wetu akieleza hapa na kusema kwamba kazi hii imeridhisha na ameona jitihada, maana alikuwa hapa, alikuwa anawaona mafundi. Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na yeye anasema kazi imekuwa nzuri. Na sisi wa kamati hii ya ufundi, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ufundi nimeona kazi ni nzuri kitaalamu kabisa, wala sio kwamba kuongea ongea kwamba tunaona kwa macho. Tumepima na sehemu zingine tumeona imefanyika vizuri. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye kuipokea kazi hii. Labda niseme tu baada ya kazi hii tunakuja kwenye kazi sasa ya zege. Kazi ya zege na yenyewe inataka fedha. Na hii hatutaki kupiga kisambusa hapa pale, hapana. Hii tukianza zege tunapiga moja kwa moja. Kwa hiyo wale watu ambao waliahidi ni wakati mwafaka sasa waone kwamba nafasi yao sasa ya kuendelea kujenga ofisi hii imefika. Watoe ahadi zao, watoe. Na kama mtu hajaahidi lakini anaona kazi ni nzuri na anataka kushiriki, hii ni kung'ang'ania mibaraka. Shiriki, hakikisha kwamba unafanya kitu kwa ajili ya ofisi. Huwezi kusema ofisi yetu alafu hujafanya kitu. Fanya kitu kwa ajili ya ofisi hii na Mungu atakubariki sana.
Siku ya leo tuko hapa, tunashukuru sana. Tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na kamati ya ufundi akiwepo pia mwenyekiti wa ujenzi wa ofisi hapa. Leo ilikuwa ni kupokea kazi ya usukaji wa nondo kwa ajili ya kumwaga jamvi, na kazi hapa kulingana na kamati ya ufundi, mwenyekiti wake wamekagua kazi hapa na imeonyesha ya kwamba kazi imefanyika kwa ufundi na kwa uzuri, na tamko limetolewa kwa ajili ya kupokea kazi hii rasmi. Kwa hiyo kwa nafasi hii tunapenda kuwashukuru kwanza mafundi ambao wamehusika katika usukaji wa nondo hapa, wamefanya kazi kwa uaminifu, lakini pia tunawashukuru kamati ya ufundi, injinia pamoja na mwenyekiti ambao wao wanafanya kazi kwa kujitolea wakiwa ni washiriki wa kanisa. Kwa niaba ya ofisi na washiriki wote kwa ujumla, tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa moyo wao wa kujitoa. Mwisho wa kazi moja ni mwanzo wa kazi nyingine, na kwa sababu hiyo, baada ya kazi hii kukamilika ya usukaji wa nondo, kinachofuata ni kumwaga zege, na hiyo inatuhitaji, tunawatia moyo washiriki na kuwatia shime tuendelee kujitoa kwa ajili ya kazi hii, tukijua kwamba ilishatangazwa nyakati hizi ni za mvua. Hizi marine board ambazo ziko hapa ili zisiendelee kunyeshewa na kuharibika, hii kazi inahitajika ifanyike kwa haraka. Kwa hiyo tunawahamasisha washiriki kwa mibaraka Mungu aliyotupatia, tuendelee kujitolea. Wale ambao ahadi zao hawajatimiza watimize, wale ambao hawajafanya waendelee kufanya, wale waliokwisha kufanya tuendelee Kujitolea mpaka kazi hii itakapomalizika kwa utukufu wa Mungu. Bwana apate kuwabariki sana, na tunashukuru kwa kazi hii. Tunawaombea baraka za Bwana kwa kila hatua mpaka mwisho. Utukufu utakuwa ni kwa Mungu. Bwana awabariki sana.